Kwamba tuwe na uchumi, kwamba Afrika imeungana na benki moja, iwe na kiongozi mmoja. Na Gaddafi akawahama rasmi Waarabu, akasema wale si wenzetu, wale wako chini ya mfumo huu ambao huu mfumo kandamizi wa magharibi, mfumo wa mabepari. Gaddafi akahamia kwa Waafrika.
Ni siku nyingine tena, kama kawaida tupo na Sheikh Abubakar Kada. Leo tutakuwa tunaongelea kuhusiana na mfumo mpya wa maisha au wenyewe wanasema New World Order. Kwa sababu sisi binadamu tulivyoumbwa, Mwenyezi Mungu akatupa dini, akatupa mfumo mzima wa maisha wa jinsi ya kuishi. Lakini sasa hivi tunasema ni shetani, lakini vile vile sisi wenyewe binadamu tumekengeuka, tunataka kutengeneza mfumo mpya, na kinachoendelea sasa hivi ni utengenezaji wa mfumo mpya wa maisha ambao utakuwa tofauti kabisa, utakuwa tofauti na hizi dini zetu, utakuwa tofauti na Mungu tunayemwabudu, alafu atatuletea mifumo yao. Nikasema leo tuongee na Sheikh Abubakar Kada kwa sababu ni mtaalamu kidogo wa historia ambaye anaweza akatusaidia juu ya hili. Sheikh, habari za leo na karibu kwa ajili ya kipindi.
Kwanza ni kushukuru ndugu mtangazaji kwa kuweza kunikaribisha katika mada hii ambayo leo tutazungumza the New World Order, kama ulivyotoa maelezo mwanzoni kwamba huu sasa ni mfumo mpya ambao dunia inatakiwa ielekezwe huko katika mfumo huu.
Ndio.
Sasa kabla sijaanza niseme rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Naam, Mwenyezi Mungu atuwezeshe na atupe fahamu tuweze kuelewa mipango hii ilivyo. Ndugu zangu, kwanza kama ilivyokuwa katika mada iliyopita, tuliweza kujaribu tukazungumza kuhusu ile mada ya makanisa ya kiroho, tukawa tumeongea, lakini tukaona kwamba matukio yote haya yanatupelekea katika kitu ambacho kinaenda kuunda mfumo mpya wa dunia. Tumesema unaitwa the New World Order, kwamba ni nidhamu mpya inatakiwa iwepo duniani, au ni mfumo mpya ambao dunia inatakiwa iwepo. Na jambo hili halikuanza kwa bahati mbaya. Dunia imepigana vita mbili kubwa. Kuna vita ya kwanza ya dunia ambayo ilipiganwa kuanzia mwaka 1914 kama isikosei mpaka 18 ikamalizika. Lakini vita hii walikuwa wanapigana mabwana wakubwa wenyewe wakigombea mali za dunia, sana sana Afrika. Wajerumani na Waingereza na Faransa na makundi yao, Warusi na dola kama Ottoman, wakawa wanapambana kwa ajili ya kuweza kila kambi ilikuwa inataka kuleta kama mfumo wake wenyewe, the New World Order hii kama tunaizungumzia. Lakini vita vya kwanza vikamalizika, Mjerumani akawa ameshindwa, lakini baadaye akaanzisha vita vya pili vya dunia ambavyo hivi vikapiganwa kuanzia mwaka 1943 kama sikosei mpaka 45, 39 mpaka 45.
39 mpaka 45. 45.
Mjerumani ikabidi ashindwe, lakini kushindwa kwake si jambo rahisi. Ilibidi Marekani atumie mabomu ya atomic kule Japani ili kuhitimisha vita hivi, lakini kwa maelezo kwamba ameyafanya hayo kwa ajili ya kunusuru ulimwengu,
Okay. Okay.
kwamba Mjerumani na washirika wake ambao ni Japani, Italy na yeye mwenyewe walikuwa wanataka kuleta ukandamizaji
Okay.
katika ulimwengu. Kwa hiyo sasa Marekani akatumia mabomu ya atomic, wakampiga nani Mjapani kule. Sasa dunia ikawa sasa imeenda katika mfumo mwingine kwamba Mjerumani kashindwa na kambi yake, akaja Marekani sasa na kambi yake ya magharibi ambao ni kama hizo Uingereza na nchi zingine ambao walishirikiana katika vita vya pili vya dunia, na Mrusi ambaye pia alikuwa alipigana dhidi ya Ujerumani naye alikuwepo.
Okay.
Lakini mwisho wa siku sasa kilichojitokeza ni kwamba mitizamo ilikuwa ni tofauti. Mrusi alikuwa mkomunisti, wakati hawa walioko magharibi walikuwa ni mabepari.
Okay.
Kwa hiyo sasa wakaona huyu hatuwezi kuiva chungu kimoja, lazima huyu naye tummalize ili tubaki peke yetu.
Okay.
Wanasema nguruwe wawili wakiwa shambani wanagombea mihogo, lazima watapigana.
Ndio.
Kwa hiyo sasa nguvu hizi kubwa kati ya Soviet Union na nguvu ya NATO sasa, maana ikaanzishwa NATO, hiyo inaitwa NATO, si Northern Atlantic nini, hilo shirika kwa ajili ya kupambana na Mrusi.
Ndio.
Mrusi naye akaanzisha shirika lake linaitwa Warsaw.
Okay.
Zikawa sasa ni nchi mbili sasa zinapigana sasa. Wameshinda vita ya kwanza ya pili ya dunia, lakini wenyewe hawakuelewana
Okay.
kwamba dunia itawaliwe vipi.
Okay.
Wakashindana, ikabidi sasa waingie kwenye vita vya tatu ambavyo vinaitwa vita baridi.
Okay.
Cold War, vita baridi baina ya kambi ya mashariki na kambi ya magharibi. Vita hivi vilipiganwa muda mrefu kuanzia miaka hiyo ya 50 na baada ya vita vya pili kumalizika na Umoja wa Mataifa ushaundwa, zikapatikana nchi nne ambazo hawa ndio walijihesabu kwamba wameshinda dunia hii vita. Mrusi alikuwepo ambaye ana kura ya turufu mpaka sasa hivi, Mfaransa alikuwemo, Mwingereza na Marekani, nchi nne hizi. Lakini baadaye sasa kwa msaada wa Mwalimu Nyerere kwenye Umoja wa Mataifa akapeleka hoja kwamba China haiwezekani nchi kubwa kama China ambayo ina idadi ya watu wengi duniani ikose mwakilishi kwenye kura za kudumu.
Okay.
Kwa hiyo kwa msaada wa debe la Tanzania ikabidi China nayo iingizwe katika zile nchi tano.
Ndio. Okay.
Ndio sasa unaona kwamba hata yule aliyekuwa rais wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa Salim Ahmed Salim akawa ndio akachaguliwa kuwa rais wa Umoja wa Mataifa.
Okay.
Na alishinda kura ya ukatibu mkuu wa Umoja wa Mataifa.
Okay.
Marekani akampiga kura ya turufu kwa sababu ilionekana kwamba Tanzania ni nchi ya kijamaa, haiendani na sera za wakubwa katika ulimwengu.
Okay.
Kwa hiyo tumeona vita ya kwanza imepiganwa, vita ya pili imepiganwa, ikaja vita baridi sasa.
Okay.
Vita hivi baridi ni vita vya kisiasa na kiuchumi
Okay.
baina ya nchi za magharibi ambazo ni NATO na hizi nchi za mashariki ambazo ni Warsaw, wanapigana dhidi ya Mrusi. Vita hivi vikawa kubwa, lakini mwisho wa siku Marekani na kambi yake wakaibuka kuwa washindi. Kuanzia mwaka 91 dola ya Kisovieti wakati wa yule Gorbachev, nafikiri sijui kama ni Gorbachev mtu kama huyo ambaye alisaliti kambi yake, ndio ikawa sababu ya Urusi kusambaratika, na Urusi ilikuwa iko hoi kiuchumi duniani. Kwa hiyo ikashindwa kuendesha baadhi ya nchi, ikabidi Urusi iweze kusambaratika kwenye miaka ya 91. Kwa hiyo Urusi ilivyoenda kusambaratika sasa, ndio Marekani na kambi yake ya magharibi wakatangaza ushindi
Okay.
kwamba wameshinda, vita baridi vimeisha. Na utaona hata baada ya Urusi kuwa imeangushwa sasa, ndio sasa unaona hata baadhi ya nchi zingine zilianza kushambuliwa sasa. Nchi kama Iraki, kwa sababu zamani isingewezekana wakati wa Soviet Union kwenye miaka 91 hiyo, wakati Saddam alipovamia Kuwait.
Ndio.
Kama ilikuwa wakati wa Soviet Union isingewezekana.
Kwa sababu yule alikuwa upande wa Soviet.
Alikuwa upande wa Urusi, kwa hiyo jambo hilo lingekuwa gumu. Lakini sasa baada ya kuanguka Mrusi kiuchumi na kisiasa duniani, Marekani akabaki na nchi za magharibi ndio super power. Yaani wanafanya wanavyotaka. Ndio maana ikaanzishwa vita vya Ghuba vya mwaka 91 na Bushi mkubwa, baba yake huyo Bushi mdogo ambaye alikuja kutawala miaka hii ya 2000, akaja na huu mpango akautangaza rasmi kwamba sasa hivi ni the New World Order,
Okay.
kwamba dunia sasa hivi inatakiwa na nidhamu moja na sera moja na uchumi mmoja.
Okay.
Kwa maana hiyo sasa hata hizo Urusi unazoziona leo hii zikawa zimeingia kwenye mkataba ambao unaitwa World Trade Union, mkataba wa biashara duniani, kwamba leo ulimwengu mzima sasa unaendeshwa na mfumo wa kibepari.
Okay. Okay, kweli.
Kwa nini? Kwa sababu hii ndio kambi ambayo imeshinda, na Mchina naye akajiongeza. Mchina akajiongeza, naye ni mwanachama World Trade Union, na ndio maana Mchina mjanja sana. Mchina anachofanya ni kwamba yeye kisiasa ni mkomunisti, chama kimoja, lakini kibiashara yeye anafuata sera ya ubepari. Unaona alivyopiga bao Marekani.
Okay.
Yaani kisiasa chama kimoja mkomunisti, lakini kibiashara yeye ni nini? Ni anafuata mfumo wa kibepari wa ulimwengu. Kwa nini? Kwa sababu hawa mabwana ndio watu ambao wameshinda hivi sasa katika taratibu za ulimwengu. Na si kwamba wameshinda bahati mbaya, ni kwamba hawa wamejipanga. Kwa hiyo tunapozungumza the New World Order, kwamba ni nidhamu mpya, ni taratibu mpya ya kisiasa duniani.
Okay.
Yaani, na ndio maana umeona sasa hivi ukitaka kulijua hilo, Angalia jinsi tunavyotawaliwa sasa hivi. Mfumo wetu wa uchumi ni ubepari, capitalism.
Okay.
Sawa? Huwezi kuwa na kusurvive katika mifumo hii, lazima ufuate mifumo ya kibenki, mifumo ya kibiashara ya ulimwengu, uwafate hawa mabwana ndio utafanikiwa. Na ukienda kinyume nao wanakupiga vikwazo.
Okay.
Unapigwa vikwazo vya uchumi, hakuwezi kuuza wala kununua. Na ndio maana unaona kuna baadhi ya nchi zimewekwa vikwazo mpaka kuuza mafuta. Nchi kama Irani inakuwa ni shida.
Okay.
Kwa sababu hawa mabwana ndio wanamiliki biashara zote za duniani. Haya makampuni ya mafuta kama OPEC yako chini yao. Wao ndio wanapanga bei za mafuta, wanapanga bei ya dhahabu, wanapanga bei za almasi, wanapanga bei za madini yote duniani.
Okay.
Kwa hiyo wewe huna ujanja wa kuwakiuka, na ukiwakiuka wanakuwekea vikwazo. Sisi wenyewe tuna madini lakini hatupangi bei.
Okay.
Tuna gesi lakini wao ndio wanamiliki na ndio wanaamua nani achimbe nani asichimbe.
Sasa mbona tunakuwa na malalamiko yale ya kwamba yani utajiri wote tuna madini tuna nini, kwa nini hatui matajiri?
Sio mali zetu hizi. Si tuko chini ya watu, na ili watu wanatakiwa walijue vizuri.
Okay.
Mtu anaweza kalaumu viongozi wetu, nani mafisadi, viongozi wetu hawatutaki mema, lakini wao pia wanapokea amri
Okay.
kutoka juu
Okay.
kwamba kuna watu ambao wao wanatoa amri. Niliwahi kusoma makala moja imeandikwa na Jenerali Ulimwengu, alikuwa anaongea na Rwanda, kama sikosea, labda rais wa Rwanda. Walikuwa wanafanya tafiti kuhusu ardhi ya Rwanda, kwamba serikali inatathmini kuhusu aina za udongo ili katika yale maeneo wakalime mazao ambayo yenye tija.
Okay.
Kama unalima migomba sasa hivi haistawi, unaweza ukalima zao lingine ukapata mavuno zaidi.
Ndio.
Lakini katika yale mahojiano yule kiongozi anasema kwamba walikuwa wanaulizwa, mnafanyaje mambo bila kutushirikisha?
Yaani mtu ajitafutie kwenye eneo lake, lakini atakuwa mshirikishe mtu wa nchi nyingine.
Lazima wazungu bado liko chini ya nani?
Na tuna jeshi letu, tuna utawala wetu.
Ndio tuna utawala, tuna jeshi, tuna kila kitu, lakini mwisho wa siku amri inatoka kule juu.
Okay.
Na ukitaka kulijua hilo, ndio maana viongozi wote wa Afrika walifanya jeuri hawapo. Gaddafi alipokuja na wazo kwamba mafuta yetu sasa tuyamiliki wenyewe. Unajua, labda ndugu mtangazaji uelewe kitu kimoja, zamani mifumo ya pesa ilikuwa ni dhahabu na fedha, yani madini.
Okay.
Yani dhahabu ikiwa hizi coil hizi za dhahabu ni dhahabu tupu, ndio fedha hiyo ya dhahabu, au fedha yenyewe kwa maana ya madini ndio ilikuwa fedha inatumika duniani.
Okay. Kuna madini kabisa yanaitwa fedha jina lake.
Ehe, ndio ilikuwa pesa ya zamani na dhahabu.
Okay.
Hii pesa ya mikaratasi hii sio fedha. Hii imeanzishwa na Wamongoli karne ya 10 na mtu anaitwa Genghis Khan.
Okay.
Ndio alianza kuleta hizi pesa za makaratasi Wamongoli kwenye karne ya 10. Sasa kinachofanyika ni nini? Kinachofanyika ni kwamba hawa mabwana wanapokuwa na hii mifumo ya fedha na mifumo ya kiuchumi, wewe huna uwezo wa kusema. Ndio maana Gaddafi alisema hivi, sasa hivi wakija kununua mafuta yetu watupe dhahabu, tubadilishane.
Okay.
Tuwauzie mafuta, watupe dhahabu.
Hatutaki makaratasi.
Hii biashara ya makaratasi, unaweza mtu akakupa makaratasi, kesho dola imeanguka.
Kweli.
Umeona? Kwa hiyo Gaddafi akaja na wazo kwamba tutumie dhahabu, mafuta kwa dhahabu. Na hilo halitoshi, akasema lazima Afrika iungane
Okay.
chini ya African AU. Zamani ilikuwa ni OAU. Gaddafi akaja na wazo la AU, African Union, kwamba tuungane tuwe na benki moja.
Okay.
Ndio kukawa na ile benki ya Afrika, African Bank ile.
Ndio.
Mtaji wa kwanza akatoa Gaddafi, kwamba tuwe na uchumi, kwamba Afrika imeungana na benki moja, iwe na kiongozi mmoja.
Okay.
Na Gaddafi akahawahama rasmi Waarabu, akasema wale si wenzetu, wale wako chini ya mfumo huu ambao huu mfumo kandamizi wa magharibi, mfumo wa mabepari. Gaddafi akahamia kwa Waafrika, akawa anashawishi sasa Waafrika waungane.
Okay.
Kilichompata kinajulikana.
Si walisema nchi yake imekosa demokrasia, anakuwa dikteta.
Sasa hiyo kusema imekosa demokrasia, maana yake kwa tafsiri ya demokrasia wanayotaka wao, kwa sababu Libya Gaddafi ilikuwepo na demokrasia ziko aina nyingi.
Okay.
Gaddafi alikuwa anatumia demokrasia inaitwa direct democracy, demokrasia ya moja kwa moja, kwamba demokrasia ya Libya sio ya wabunge,
Okay. Okay.
kwamba wewe Tanzania unamchagua mbunge, alafu mbunge anakwenda bungeni anatunga sheria kwa niaba yako.
Kwa maana sheria umetunga wewe, kwa sababu si ni mwakilishi wako.
Ndio.
Hiyo inaitwa republic.
Ndio.
Lakini Libya inaitwa direct democracy, kwamba kila kitongoji wananchi wanakaa. Kwa mfano hapa Chamazi tuseme, wananchi wanakaa wanaamua vipaumbele vyetu hapo Chamazi ni 1 2 3. Watu wa Mbande wanakaa hivyo hivyo, vipaumbele vyetu ni 1 2 3. Watu wa Kinondoni, watu wa Mwananyamala, kila sehemu na vipaumbele vyao. Wananchi wanajadiliana, wanakubaliana kwa mujibu wa maeneo yao.
Okay.
Wakishakubaliana wananchi wanapeleka kwenye serikali kuu. Serikali kuu inatekeleza kwa mujibu wa matakwa ya wananchi walioyataka moja kwa moja kwa mijadala yao ya chini. Kwa hiyo Gaddafi alikuwa anatumia inaitwa direct democracy, kwamba demokrasia ya moja kwa moja, kama wananchi wanaamua wenyewe chini kabisa kwenye serikali za mitaa, kwenye mashinani tunasema direct democracy.
Okay.
Sio ile ya mchague mbunge aende bungeni akakutungia sheria, anaweza kwenda kule amesinzia tu na asikusaidia chochote. Lakini hii ya Gaddafi ilikuwa mwananchi mwenyewe anaamua. Kwa hiyo alikuwa anasema shabu yahukumu nafsahu, mwananchi anayehukumu nafsi yake. Hii pia ni demokrasi. Na hata waliotafsiri neno demokrasia, wale ambao walikuwepo miaka 400 kabla ya Yesu, kuna Plato na Socrates.
Okay.
Mmoja alisema katika, nafikiri Plato, kwamba demokrasia ni wajanja wachache ambao wanawatawala wajinga waliokuwa wengi.
Okay.
Na Plato akasema miaka 400 kabla ya Yesu, hawa wajinga siku wakistuka demokrasia atakufa. Lakini mwanafunzi wake Aristotle akasema hata kama wajanja wachache wametawala wajinga waliokuwa wengi, lakini wajinga hawa wakaridhia kinachofanywa na viongozi wao, hii pia ni demokrasia.
Okay.
Ni demokrasia ya Aristotle ambaye ni mwanafunzi wa Plato. Kwa hiyo demokrasia ziko nyingi.
Okay.
Kwa hiyo wakisema ile ya Libya sio demokrasia, kwa mitazamo yao. Hata si wakati wa chama kimoja, wakati wa Nyerere hapa Tanzania rais alikuwa anachaguliwa.
Okay.
Hiyo ni demokrasia. Sasa wasitulazimishe kwamba lazima tufuate ile ya kwao ya moja kwa moja wanavyotaka wao. Na hii ndio maana ya the New World Order tunaizungumzia leo. Kwamba dunia sasa, kwa sababu mabwana wameshinda vita hivi, wanataka dunia nzima sasa iwafuate wao wanavyotaka. Ndio maana zimebaki nchi chache tu ambazo zitakuwa zidhibitiwe. Korea Kaskazini, Irani ambayo inafuata mfumo wa Jamhuri ya Kiislamu, nayo pia inatakiwa idhibitiwe haraka iwezekanavyo. Na Mrusi pia haeleweki kwamba ni mbepari au ni mjamaa. Maana kule wapinzani wanafungwa, wanawekwa jela, Putin ndio anagombea miaka yote. Hii sasa ndio New World Order. Kama nilivyosema, ulivyoona jinsi jamaa wanavyogombana kule Ukraine, wanagombana kimaslahi, rasilimali za nchi. Kwa sababu uliona hata kule Marekani ametoa mpaka Trump anakuja dola bilioni 350. Kwa hiyo anamwambia Ukraine sasa hivi unatakiwa unipe madini tubadilishane. Siwezi kupata hasara hapa. Nishatumia bilioni 350 dola, unatakiwa unipe madini madini haya ya kutengenezea vifaa vya electronics ambayo ni madini mashuhuri sana duniani sasa hivi, lithium sijui yanaitwa hayo, kwa ajili ya kutengeneza simu, kompyuta nini. Trump anayataka.
Kumbe Ukraine ina madini
mengi mno. Ukraine na Urusi ni nchi ambazo zina madini mengi mno, na nchi zingine ni Afrika. Kama unavyoona Kongo kule mashariki, vita ambavyo vinapiganwa na wale M23 ambao wanachukua madini, wanapora, wanauza. Rwanda akawa anatuhumiwa. Kama unakumbuka Tanzania walipeleka jeshi na Afrika Kusini, lakini baadaye wakaondoa majeshi.
Okay.
Kwa nini waliondoa majeshi? Bwana mkubwa aliwaambia nyie tokeni, mimi ni jambo langu. Na ndio maana usuluhishi wa Kongo unafanyika Qatar. Qatar mtoto wa Marekani kule.
Okay.
Kwa hiyo yale mazungumzo ya amani ya Kongo yanafanywa na Wamarekani chini ya usimamizi wa Qatar. Na Kongo ameambiwa sasa yeye atawapatia Marekani madini ili yapewe amani. Kwa hiyo kuna mabadilishano. Tutakulinda sisi, lakini madini yako utuachie sisi. Na ndio maana Marekani sasa hivi anajenga bandari kutoka Angola mpaka Zambia.
Angola mpaka Zambia.
Bandari ambayo sio bandari, reli ya kisasa SGR.
Okay. Okay.
Na bandari na reli ya kisasa katika inaitwa SGR ambayo itaanzia Angola mpaka itakuja Kongo na Zambia, itatoka Zambia, Angola mpaka Zambia, alafu itaenda mpaka Kongo.
Okay.
Ikienda mpaka Kongo atakuwa anachukua madini kutoka Kongo, yanakuja Zambia, yanakwenda Angola kwenye bahari ya Atlantic, yanakwenda Marekani.
Safi.
Umeelewa?
Safi sana.
Na ndio maana wakati mwingine watu wanamtuhumu Kagame, pengine Kagame siye. Yeye yupo tu pale kama agent.
Hata yeye mwenyewe alisema si yeye hahusiki.
Yeye si hahusiki. Hawa, na ndio maana Tanzania na nchi zingine wameondoa majeshi. Wameambiwa jamani, mnapeleka majeshi ni dili langu, ni mpango wa bwana mkubwa, nyinyi ondokeni. Tanzania wanatoa majeshi wakarudi.
Okay.
Sijui umeelewa vizuri. Kwa sababu ile vita ni Marekani ya kutaka mali za Afrika.
Si ni tajiri sana, kwa nini anakuwa bado na?
Tajiri hatosheki. Ndio maana hata kuna matajiri wengine unawajua Tanzania wanauza mpaka vitumbua na maandazi, kwa sababu tajiri huwa hatosheki. Sasa